Sawa. Sasa mtumishi, kuna kitu fulani ulikizungumza hapa, lakini tulikuwa tujawasha kamera na mic.
Naam.
Ni miongoni mwa matukio ambayo uliwahi kupitia, lakini niseme kama ulisahau kuieleza hata kwenye ushuhuda wa mwanzo.
Ndio.
Ni kwamba uliwahi kama kutaka kupotezwa, kuchukuliwa kwenye sehemu mbalimbali. Tueleze, maana kuna moja ulinieleza ukaniambia mara tatu ilikuwa. Tueleze tukio la kwanza mpaka la tatu.
Kwenye maji.
Ndio.
Mimi nasema tu kwamba kilichowekwa na Mungu wala hakuna mwanadamu anaweza ukitoa.
Amen.
Na kama Mungu aliweka talanta ndani yako au wito ndani yako, utapita kwenye mengi lakini utavuka.
Amen.
Matukio nayakumbuka yanakuwa na tafakari mengi. Tukio la kwanza nikiwa na umri wa miaka 9, tulienda kuoga kwenye bwawa moja linaitwa Kirugu. Enzi hizo bado bwawa kubwa, lakini lile bwawa katikati lina kichuguu. Kile kichuguu kikavu, unakuta ni kikavu tu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaogelea kwenye lile bwawa, afu tunaenda kupumzika juu ya kile kichuguu, tunacheza pale, baadaye tunarudi tunavuka.
Sawa.
Siku hiyo tumeenda hadi pale, tumeweka vyombo vyetu, tuoga, tunatumwa tunaenda kuchota maji kwenye bwawa moja inaitwa, kwenye kisima kinaitwa Lukangabana.
Ndio.
Sasa tukifika pale sisi tunaoga kwanza, afu ndo tunaenda kule tunachota maji tunarudi nyumbani.
Sawa.
Mimi siku hiyo tukawa tumeingia tumeoga. Wakati tunaoga tumekaa kwenye kichuguu, baadaye tukasema twendeni tukachote maji, tukajirusha ndani ya maji wote, tuko kabuni watu 9, tukajirusha kwenye maji.
Ndio.
Lakini baada ya kujirusha kwenye maji, mimi nikanasa, sikuweza kuendelea kuogelea. Nimenasa pale, tumekaa nahangaika ndani ya maji. Najaribu kujivuta, nashangaa na kitu nakiona kitu, afu maji yote imegeuka mekundu, kinanivuta. Natamani nijivushe, niendelee kuogelea nivuke. Najikuta navushwa, naletwa, narudishwa kwenye kichuguu. Mwishoni nikaanza kuzama.
Sawa.
Nazamishwa, napanda juu. Ile natafuta, ile napanda juu, kichwa ndio kinaonekana kidogo, narudishwa ndani ya maji. Nikahangaika hivyo mpaka nguvu zikaniishia. Kwa uwezo wa Mungu akamgusa dada mmoja anaitwa Aurelia. Yule dada tulikuwa tunakaa naye jirani, akauliza, nyie mbona mmoja sijamuona? Wakasema eti tumeruka wote kwenye maji mle. Akabidi aangalie ndani ya maji. Wakati anachunguza na maji anaona ndo napiga maji mkono mmoja mmoja, afu kichwa ndio kinaonekana tu juu ya maji, kinainuka juu, afu narudi nazamishwa.
Ndio.
Akajitupa kwenye maji, akaja akanichukua akanirusha, akarudi tena akanirusha mara mbili, mara ya tatu ndo akanishika mkono akaogelea na mimi akanitoa. Kwa hiyo nikatoka pale niko katika hali yani nimepoteza fahamu. Wakanilaza kifudifudi, wakanipiga piga maji yakatoka tumboni cha kunywa. Baadaye wakanipeleka nyumbani. Nyumbani wakanipiga piga tena maji, nikatoa maji, wakachemsha maji ya moto sana, wakanikanda kanda kanda. Nilikaa miezi 3 ninaumwa ndani.
Ndani.
Niko ndani naumwa, niko hoi.
Sawa.
Na katika ile nitoka madonda mwili mzima. Kila kiungo madonda madonda kama mwenye kugua vipele vile, afu vinapasuka vinavuja maji. Mungu akanisaidia hilo tukio nikavuka.
Amen.
Tukio lingine nikiwa nimeenda ziwani, kuna sehemu moja inaitwa Forodhani Ujiji. Tuko tunaoga.
Sawa.
Sasa nimeogelea, nimefika kwenye maji ya kimo cha ambacho nikisimama chini yananifika kwenye mabega huko.
Yeah.
Ghafla nilichoshangaa, ghafla nilianza kusikia ile maji. Sisi tumezoea maji ni wimbi linalokuja hivi, linaleta maji nchi kavu.
Ndio. Yeah.
Nishangaa maji yanatoka upande wa kusini, wa kaskazini yanaelekea magharibi.
Isivyo kawaida.
Mashariki yanaenda magharibi.
Isivyo kawaida.
Sivyo kawaida. Yale maji yakapita kwa kasi mno, vuu, yako spidi.
Kiasi ambacho hakuna yani uwezo kujiinua, kunyanyuka pale eti uruke uogelee sasa juu. Tunashindwa. Kama tumenaswa miguu, sio mimi tu, tuko kabuni watu wanne.
Mm.
Wenzangu wakaanza kupiga kelele.
Mhm.
Baadaye tuko tunapiga kelele sasa tunatafuta jinsi ya kutoka. Ndio kwa uwezo wa Mungu tukapata ufahamu wa kujirusha.
Mm.
Kila mtu anajirusha kivyake, tunaanza kuogelea juu. Maji ya juu yako vizuri, lakini huku chini kama vile kuna mto unapita kwa spidi
Mm. Kwa maji yalikuwa yanawachukua ni yale ya chini, yanatembea.
ya chini, anatembea kwa mwendo, yani kwa spidi nyingi.
Mm.
Hilo nikavuka, Mungu akatuponya.
Mhm. Mm.
Lakini kipindi mwaka 1997
Mm.
nilienda katika hii ya kuhangaika ushirikina na nini, nilienda Rukwa huko, ziwa Rukwa, sehemu moja inaitwa Ikola.
Mm. Sawa. Ndio.
Nimekaa pale Ikola, nikawa baba yangu mdogo ametengenezesha kipe mitumbu ya uvuvi.
Mm.
Baada ya kutengenezesha mitumbu ya uvuvi ikawa imepelekwa kwenye kisiwa, nikaambiwa mimi niende kule sasa nikasimame kusimamia.
Mm.
Nimefika kule maeneo yale wanayasifu sana kwa mambo ya ushirikina sana.
Sawa. Na wewe ulienda kwa ajili ya nini?
Mimi nilikuwa nimepelekwa na baba mdogo sasa kule ili nisimamie mitumbu yake ya uvuvi.
Kwa umeenda kujiweka sawa.
Kule tulikuwa tumeenda kisiwani ni kwa ajili ya uvuvi.
Eh. Sawa.
Kule Ikola nilienda kwa niaba kujiweka sawa kimwili, ulinzi wa kishirikina.
Ulinzi. Sawa.
Sasa nilipofika kule polini kule nilipoenda panaitwa Kasangantongwe.
Mm.
Nikiwa kule Kasangantongwe pale nilikuta kuna mzee mmoja wanamuogopa sana, wanamuita dakika tatu.
Mm. Dakika 3.
Alikuwa anaitwa jina lake James kama sikusahau.
Mm. Sawa.
Lakini walimpa jina dakika tatu, ndio jina likawa maarufu. Kwa
Ulielezwa tukio la kuitwa dakika 3 lilikuwa ni nini?
sababu ya kuitwa dakika tatu ni kwa sababu aliua watu watatu kwa siku moja.
Ah, kwa siku moja.
Ehe.
Sawa.
Alijitapa akasema leo
Mm.
jiandaeni kuchimba mashimo ya kufunika watu.
Makaburi. Mm. Mhm.
Asubuhi binti mmoja akaugua kichwa ghafla akaondoka.
Mm.
Mchana mtu mzima kama mwenye zao kama tatu hivi akaondoka.
Mm. Mm.
Jioni akaondoka kijana mwingine.
Mm.
Kwa hiyo wakasema huyu mzee dakika tatu.
Akapewa jina hapo.
Dakika tatu. Na ukienda kwake amejenga pembezoni na ka mto.
Eh.
Kale ka mto kanateremka kwenda ziwani.
Mm.
Unamkuta asubuhi saa 4 amekaa.
Mm. Sawa.
Ana mpapai au ndizi.
Mm.
Ukipelemba ukabana vizuri ukamchunguza, unakuta mamba nyingi sana zimemzunguka hivi.
Mamba.
Yeye amekaa juu ya mgongo wa mto ule, afu mamba zimejipanga foleni.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anatupia mmoja moja na anasema nazo, na anazungumza nazo, anatupia.
Yaani anawalisha vitu.
Anawalisha zile ndizi.
Mm.
Anarusha ndizi inakula, anarusha hii hivyo. Sasa wanamuogopa sana pale kwamba anafanya watu anawageuza kuwa mamba.
Ndio.
Anaua, anamgeuza kuwa mamba.
Mm.
Sasa mimi nimekaa pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ziwani wale wavuvi wanaingia ziwani, hawana mapato mazuri wanayoyaleta.
Sawa.
Sasa hivyo baba mdogo naye akaanza kujikita naye kwenye ushirikina. Sasa anapita huku na huku, madawa analeta haya madawa na wanaosha mitumbwi, wanaleta madawa, na mimi mwenyewe yale nilikuwa nayajua, namsaidia baba mdogo, twende tukachimbe ya dawa fulani, tunatengeneza kuosha mitumbwi na, lakini spidi ya mapato ikawa ni ndogo ya kawaida.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Siku moja nikasema twende wote ziwani.
Mm.
Nikapanda na mimi kwenye uvuvi.
Mhm.
Kwa kweli siku hiyo tukavua tofauti na vile wanavyovuaga.
Ndio.
Tukavua kiwango Cha juu kidogo.
Ah.
Tulileta fundo, tunalita fundo sisi kipindi hicho. Fundo yani nusu ya mtumbu wa dagaa.
Sawa.
Baba mdogo akafurahi sana.
Sawa.
Akasema huyu bwana mlikuwa mnaenda naye, inawezekana ndio alikuwa sio hajakaa vizuri.
Sawa.
Na kweli yule kijana alikuwa ni kijana, lakini alikuwa na umri kama miaka 30, anaishi na ameoa mwanamke mwenye miaka kama miaka 60 au 62, 63.
Ameoa mzee.
Ndio anaishi naye, ndio kama mke wake.
Sawa.
Akamwambia baki, hii ndenga giza nzima usiende ziwani.
Sawa.
Acha aende huyu.
Mm.
Tukienda tukirudi tunampa posho.
Mm.
Kwa hiyo mimi, kesho yake tena nikaenda.
Sawa.
Tukapiga lati.
Lati maana yake nini?
Mtumbu kaja umejaa.
Sawa.
Watu wakashangilia. Kumbe ile sifa ikavuma sasa.
Mm. Sawa.
Mtumbu wa Mkandama, Athmani Mkandama, yani unavua acha mchezo.
Mm.
Mtumbu wake unavua acha mchezo.
Mm.
Mtumbu hivyo hivyo ukavuma. Yule mzee akatoka kwenye kisiwa anakokaa yeye.
Mm.
Akaja.
Yule mwenye mamba. Yeah.
Akaa na mchezo asubuhi, anakuja pale tunapoegeshea mtumbu.
Mm.
Kuna sehemu kila mmoja ana sehemu yake aliyesimika mti ambao mkifika mnavuta kamba mnafunga pale kwenye ule mtumbu ili mtumbu usichukuliwe na maji.
Mm. Sawa.
Yeye anakuja anakaa pale kwenye mtumbu.
Mhm.
Sasa mimi sikawa sijui, mimi sifuatilie habari zao. Mimi najua ni kwenda kuvua, tukishuka basi naenda zangu, zinaanikwa dagaa na kisimamia, zinaanikwa, zishaanikwa, naingia zangu kambini nakula na lala.
Mm. Sawa.
Siku moja tumepanda ziwani, tumefika ziwani, tumeteleka, yani tumetupa wavu.
Mm. Mm.
Tumeangalia kwanza tukagundua hapa ndipo pana msingi wa dagaa.
Mm.
Akasema hapana, huu msingi msimu huu kambi tumeshajaza dagaa, tutafute samaki.
Mm. Dagaa wako wengi.
Dagaa wako wengi. Sasa tutafute samaki, tukatafute msingi wa samaki.
Mm.
Tukatembea ziwani, tuna mtaalamu wetu pale anayejua huu ni msingi wa dagaa, ni msingi wa samaki.
Mm.
Akasema huu msingi tuko msingi wa dagaa wa samaki. Tutege.
Sawa.
Tushushe wavu.
Mm.
Tushushe wavu kuelekea mashariki. Sawa sawa. Tukashusha wavu.
Mm.
Tumeshusha wavu, mnakaa dakika 40 au 30.
Mm.
Hizo mnaruhusiwa kulala.
Mhm.
Afu mnashtuka au mnashtuliwa, mnaanza kuvuta wavu.
Ndio. Sawa.
Basi mimi nikaenda pale ninapolala, kila mtu analala sehemu yake.
Mm.
Ili unapoamka ni hapo hapo unakaa, unatega miguu kwenye ubao ule, unaanza kuvuta kamba.
Mm.
Basi nimelala, nimejifunika koti, nilishangaa nasikia kama mikono ya mtu imenishika ikaninyanyua ikanitupa.
Mm.
Kwa hiyo nikatupwa kwenye maji.
Ehe.
Kwenye maji. Watu wenzangu wanashtuka, tayari nishadumbukia kwenye maji.
Maji marefu.
Na ni maji marefu, unavyojua ziwa Tanganyika lina kina kirefu sana.
Katikati huko.
Na tuko katikati.
Sawa.
Nikaanza kwenda chini, lakini ni line ile wavu ule ule.
Sawa.
Mungu bariki, kumbe niko natembea, kamba inapita ubavuni kwenye mkono, kwenye kwapa ndio iko inaniburuza, nateremka nayo.
Kamba ya nanga au ya nini?
Kamba ya wavu,
Wa samaki kuvua.
ule wavu wa samaki.
Sawa.
Kamba ile ambayo inatoka huko kwenye mtumbu kupeleka wavu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa kumbe nashuka kwenye maji yale, kamba iko kwa pani.
Mm. Sawa.
Baadaye nikaisikia kwamba kuna kama kitu ndani ya kwapa.
Mm.
Nikakunja mkono nikabana.
Mm.
Kwa hiyo nikashika kamba.
Mm.
Nilivyoanza kuvuta wakaizuia ile kamba kule juu.
Mm.
Wakasema inavutika, inaonekana ameshika kamba.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza kunisaidia kuvuta ile kamba kwa kasi, wanavuta ule wavu kwa kasi, wanavuta. Ndio Mungu kunisaidia, wakaanza kuniona, ambia shikilia hivyo hivyo, shikilia, shikilia. Ndio nashikilia wavu, nimeshikilia kamba mpaka nikapanda.
Mm.
Wakanipa mikono, wakanivuta, nikarudi ndani ya mtumbu.
Mhm.
Muda huo yani sikupata hofu.
Mm.
Baada ya kama nusu saa sasa, ndio hofu ikaja.
Mm.
Nikatetemeka hapo, wenzangu
Yeah.
Umeona tumeshafika. Sasa upande wangu hakuna wa kumalizia ule wavu, kuvuta ile kamba.
Kuvuta.
Kwa hiyo ikabidi mimi, wakaniambia jishike mkono, jikaze hivyo hivyo. Nikajikaza, tukasaidiana, tukavuta wavu, tukavuta wavu. Ikapo samaki zishaingia kidogo, hivyo hivyo wakamwaga, wakafunga, wakasema hatuvui tena, turudi nchi kavu. Tukageuza, tukaanza kusoza, tukarudi. Nafika nchi kavu ndo naanza kutafakari, hivi nilikuwa nimekufa.
Ulikuwa umeenda.
Hapo naanza kuona sasa maziwa nchi kavu pale, mawazo yanakuja, nilikuwa nimeondoka.
Eh. Eh.
Natetemeka.
Mm.
Sasa wakati tunafika karibu tufike, ndo wanasema huyu mzee huyu ambaye amekaa pale, sisi tunawaona sasa, tunateremka tunawaona walioko nchi kavu.
Mm. Sawa.
Anasema huyu mzee mshenzi huyu amekaa hapo, au ndio amefanya hivyo.
Mm. Yule mzee wa mamba yule.
Namkuta ameweka ule mti umekuwa katikati, ametandika, amekaa, amenyosha miguu.
Eh.
Anashangaa kuona ninashuka.
Sawa.
Nikashuka moja kwa moja namfuata pale ile mzee.
Eh.
Ambia mzee, sikiliza, hujui nilikotoka.
Mm. Sawa.
Hujui nilikotoka, umeniona tu huku.
Mm. Mhm.
Utapoteza maisha au utapoteza watoto wako.
Mm.
Nikamtukana sana pale.
Sawa.
Hakunijibu, yuko kimya.
Mm.
Wala hakuuliza sababu gani natukana. Yeye anaijua. Wazee wengine na wale wavuvi wakaanza kuogopa. Nikasema mshenzi unifanyi chochote.
Sawa.
Nikatoka.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni tukio ambayo miongoni mwa matukio hayo yakapita. Sasa nikiangalia, nikitathmini mapito nimepitia, nasema Mungu ndiyo msimamizi wa maisha ya mtu.
Mm. Sawa. Amen.
Siku moja nimetoka Kahama.
Mm.
Nilitoka Kahama na pikipiki, nimenunua pikipiki mpya, nakuja Kigoma.
Sawa. Mm.
Nimetembea, nimefika Kibondo, nikasikia kama sauti inaniambia punguza mwendo.
Mhm. Sawa.
Nikapunguza mwendo, nikaanza kutembea mwendo wa kawaida. Napanda kamwinuko fulani.
Mm.
Nishangaa nasikia kama chuma kimegonga kule kwenye ringi la tairi la mbele. Ka! Afu ikapigwa mweleka.
Pikipiki.
Nikaanguka mweleka, afu ikaniburuza, ikanivuta kama urefu mkubwa kama mita 50 au 70.
Mm. Sawa.
Afu ikapiga kwenye ukuta wa barabara ki, ikanirudisha barabarani.
Mm.
Nikafika naanguka barabarani pu. Wakati naanguka tu barabarani, fuso inapita, ikapita karibu na kichwa changu.
Mm.
Pu! Watu waliokuwa wamesimama kama kule wakasema amevunja kichwa jamani, amemuua, amemuua.
Mm.
Lakini mimi nimesimama, vumbi imetimka. Mimi nimesimama.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu. Niko namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Hapo sasa ni nyakati hizi nimeshaokoka.
Ah, sawa.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Mm.
Wakati vumbi imetulia, wakaniona nimesimama. Hey, kumbe yeye jamani bado ipo, akakimbia kuja kunisaidia pale. Nikamwambia mimi si jambo. Wakanisaidia kuinua pikipiki, nikawa nimeokoka hivyo, nikaumia goti.
Mm. Sawa.
Nimefika nyumbani kwangu nikiwa nimepata shida ya goti.
Mm.
Nikawa ni wa ndani. Lakini ikiwa ndani nakuwa ninaona mtu anatokea ukutani.
Sawa.
Anakuja design ya chenga chenga za kama zile za TV vile.
Mm.
Lakini imejichora mtu, muundo wa mtu. Sio ndotoni, maono hivi namuona hivi yani, macho ya nyama.
Live hiyo. Mm.
Nakemea, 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 anapotea.
Mm.
Hivyo hivyo mchana niko peke yangu, nimebaki peke yangu nyumbani hapa. Ina ndo wana nani? Inatokea hiyo hali.
Mm.
Nimeenda hiyo hali. Siku ya mwisho nilikaa nikasema, Mungu, wewe ni Mungu ambaye uliyeniita na mimi nimeitika ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Naomba hii hali uniondolee, na huyu anayefanya hivi yakamkute yeye mwenyewe haya aliyoyakusudia kwangu.
Mm. Sawa. Mm. Mhm.
Baada ya kuzungumza hivyo
Mm.
nilitoka sikio, nikajisikia kutoka, nikachukua magongo, nilikuwa natembelea, nikaenda taratibu taratibu, nikapata pikipiki, nikakaa ubavu, ikanipeleka kwenye ofisi yangu moja huko.
Mm.
Nimefika pale kwenye ofisi yangu ya kutafutia riziki, nikafika na sasa nimesimama barabarani, Watu wanaonifahamu walikuwa naumwa, naambia ninaumwa.
Mm.
Umepata ajali? Sasa nimesimama pale kwenye lami,
Ndio.
tukiwa niko pembeni ya lami hivi, nasalimiana na huyo mpendwa, ananishangaa kuniona natembelea magongo.
Sawa.
Nilisikia kama mtu anachukua barafu anapitisha kwenye donda lile, barafu baridi.
Sawa. Ya baridi.
Alafu nikasikia yani kama kuna mtu anakata, lakini maumivu siyasikii.
Sawa.
Kama kabaridi fulani kabarafu, afu inapita kama kisu. Nikasikia kitu kama kitu kimedondoka kwenye hapa kwenye mguu. Nikajiuliza ni kitu gani? Nikaangaza pale chini, kitu gani kimedondoka, sikukiona. Naangalia hivi nasikia mguu umebaki laini, jeraha limekauka, limeisha kabisa, limebaki kovu.
Sawa.
Yaani kovu laini kabisa, mguu nakunja, unakuja, nanyosha, unakubali, nakunja, unakubali. Nikamtukuza Mungu, nikasema Mungu, kwa kweli wewe Mungu ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Tena Mungu wa ajabu.
Amina.
Jeraha limenifanya nimekuwa siku zote hizi siwezi kukunja mguu, kulala kwenye nalala mguu umenyoka, nashinda umenyoka. Leo bila kutumia dawa yoyote hapa umelifanyia operation. Kuanzia hapo ndugu mtangazaji mpaka leo nina kovu tu kama ukumbusho huu.
Sawa.
Yaani kovu limebaki ni kovu tu, ninaliona tu kama ukumbusho, lakini laini, wala ukiliangalia ni kovu ambalo limekaa ni slim kabisa, halina. Na kati nilikuwa lilikuwa ni jeraha kubwa afu limepasuka hivi, lakini limebaki kovu laini.
Sawa. Amina.
Baada ya hapo masaa matatu baadaye nikapigiwa simu na mtu namba ngeni, ananiambia kaka yangu, naomba unisamehe.
Sawa.
Kama nimekusamehe nini? Nisamehe. Nikusamehe, umenikosea nini?
Sawa.
Mimi naomba unisamehe tu. Nikakaa nikajiuliza, nikasema mimi siwezi kutamka nimekusamehe, sijajua kosa.
Sijajua.
Niambie. Tumekaa saa 9 jioni. Muda wa tukio mguu ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi. Saa saba ndo nimepigiwa simu.
Sawa.
Saa 9 jioni napigiwa simu. Mjomba, tusaidie. Tusaidie ongea na mama, mama hali yake ni mbaya, anaumwa.
Sawa.
Akasema mpe simu. Akasema ngoja nimpelekee, akakimbia. Anaingia ndani, anasema ndo anaingia ndani, namsikia mlango unafunguliwa, anaingia. Nasikia na mama, mama, mama. Badala ya kunirudia analia. Mama ameisha, amefariki. Nikagundua ule mzinga nilioandaliwa kule ulikuwa ni mzinga, kumbe sio ajali ya kawaida.
Ilipangwa.
Ilikuwa mipango. Na hapo baada ya hapo, kabla ya hapo, wakati tunaendesha pikipiki nilisikia simu inaita kwa muda mrefu. Sasa siwezi kupokea kwa sababu niko naendesha. Kwa hiyo nikawa na mpango kwanza, nikifika sehemu moja kuna kama tambarare nikae, nipaki niweze kuchukua simu.
Sawa.
Sasa nilipoanguka ilinilazimu niko kwenye ile vumbi, ikanilazimu kutoa ile simu.
Sawa.
Nikapokea. Nikasikia mtu ambaye sikumjua mpaka leo sikujua ni nani alinipigia.
Sawa.
Ananiambia Frenki, nikaitika naam. Ambia leo, kesho na kesho kutwa usiendeshe chombo cha moto wala usiende kupanda vyombo vya moto, tulia nyumbani kwenye maombi.
Sawa.
Kuna nini mtumishi? Akaambia kuna vita inasonga. Kwa hiyo nikamwambia ilishatokea tayari. Hapa tunavyoongea niko katikati ya vumbi kubwa sana, nimeshapata ajali.
Sawa.
Akasema umepona, umeweza, kama unaweza kuongea na simu maana yake umepona. Akakata na simu. Simjui mpaka leo ni nani alinipigia simu.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni tukio pia lingine ambalo
Ina maana yule mama ndo alikupigia mchana kukuomba msamaha, lakini akashindwa kunyoosha maelezo.
kunyosha maelezo.
Kumbe angekamilisha, ina maana ungemsamehe na angepata uzima.
Yawezekana
Mungu angemsamehe pengine.
maana kumbe ilionekana ni jambo alikuwa nifanyie, Mungu amelirudisha kwake.
Sawa.
Kwa hiyo Nilimkabili. Tukio lingine niliwahi kipindi cha nyuma mwaka 98, 99 nilienda kulangua biashara ya ndizi sehemu moja inaitwa Kalinzi.
Sawa. Mhm.
Kwa 99 hapana, 99.
Mm.
Ninarudi, wenzangu wakaniambia hivi, wewe umekaa vizuri hapo, tumekaa juu ya mabomba ya lori.
Ndio. Mm. Mm.
Akaniambia wewe tusaidie umenya ndizi, menya nanasi
Uko juu ya gari.
juu ya gari kule.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale nikaanza kumenya nanasi, nadondoshia maganda chini.
Mhm. Mm.
Wakati namenya nanasi, gari inatembea, tunaendelea kuja.
Sawa.
Tumefika maeneo moja yanaitwa Mwandiga,
Mm.
tunaanza kuikaribia kuingia manispaa ya mji wa Kigoma.
Sawa.
Sasa tuko kwenye yale maeneo, mimi nikajisahau, sikumbuki tena. Kumbe kuna eneo pale ukiwa kwenye lori inatakiwa mkifika pale mlale ili nyaya za umeme zipite juu yenu.
Mm. Sawa. Sawa.
Mimi nikajisahau.
Mhm.
Kwa ile gari iko speed inateremka. Mimi nikafyatuliwa na waya zile za umeme, nikabaki nikafyatuliwa zile waya za umeme, nimeshika kile kisu changu na ile nanasi, nikabaki. Kwa nikaanguka, nimelala kifudifudi.
Ukabaki chini.
Nikaanguka kwenye lami chini, niko kifudifudi.
Ukadondoka chini. Eh.
Gari lilienda kusimamia kama kutoka kama hapa na kule kwa Kidagara.
Sawa.
Yaani sehemu ndefu kubwa kubwa.
Sawa. Mm.
Ndio gari ilikuwa speed.
Sawa.
Kwa hiyo wanakimbia, wanatafuta jinsi gani ya kuja kunibeba.
Mm.
Wanakimbiza hospitali, sina fahamu.
Mm.
Lakini baada ya masaa 5 hivi nilipata fahamu.
Sawa.
Nikajikuta ngozi hii, ngozi hapa hii, yani kuanzia humu na hii yote imechunika yote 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 yote.
Mm. Mm. Mm.
Hii ngozi nyepesi ya weusi imeondoka, nimebakia na ngozi nyekundu ndani kama ya nyama tupu.
Sawa.
Na macho humu humu mote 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 mkubuka.
Kwa hiyo ulitua kifudifudi hivi.
Kwa hiyo niliwekwa ndani, nimekaa takriban mwezi mzima siruhusiwi kuona taa wala kuona mwanga hivi wa jua hivi.
Mm. Sawa.
Nikiuona mwanga wa jua unauma, nasikia unachoma sana kwenye macho.
Sawa.
Kwa hiyo hilo tukio Mungu pia alinivusha.
Amen, amen.
Lakini tukio lingine ni mwaka 2021.
Ndio.
2021 hii juzi.
Sawa. Mhm.
Nimetoka maeneo yanaitwa Kwabela, nateremka taratibu.
Mm. Ndio.
Nimetoka kwenye vikao vya wafanyabiashara.
Sawa.
Sasa nateremka, kuna kona pale natakiwa ukate nielekee na kwenda airport.
Mm.
Ile kona ni kona ya kawaida, na mimi nikawa nateremka mwendo mdogo mdogo kwa sababu nyuma yangu kulikuwa kuna gari, mbele yangu kuna bajaji.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nataka mimi kukata kona, nimeshawasha indicator na kwamba ninaelekea huku. Hapa na hapa nikaona taa kwanza ilipopita taa ya kabla ya kufika kwenye ile njia panda, niliona taa ile ya mbele ya bajaji inamulika.
Mm.
Kwa hiyo pembeni kwa mida saa 1:30 naenda saa 2.
Mm.
Upande wa kushoto kwangu nikaona kuna watu wawili wamesimama.
Mm. Sawa.
Muda akaja mtu mwingine akaruka mabomba ya vyuma vile vya barabarani, akaruka akaja kukaa katikati yao.
Sawa. Mm. Sawa.
Wakawa tayari, maana yake wamesimama watu watatu.
Mm.
Yule wa bajaji akawafikia akawapita.
Mm.
Hasa akishawapita wa bajaji, mimi ninayefuata ni mimi.
Mhm.
Ile ninasogea mwendo mdogo mdogo, niko speed ndogo kama speed 20 tu.
Mm.
Nikashangaa yule kati yao yule aliyeingia katikati akaruka.
Mhm.
Akaruka kama kipa anavodaka mpira.
Sawa.
Akaruka. Sasa nikajua, sasa nikabaki wakati ule nikaanza kumshangaa.
Mm.
Sasa huyu anarukaje hivyo? Hata kama angekuwa anavuka ataruka, atavukaje anaruka kama kipa? Kama anadaka mpira.
Eh. Eh.
Basi ile hapa na hapa na kanyaga breki.
Mm. Mm.
Yeye anagonga kwenye pikipiki kule mbele.
Sawa.
Akajigonga. Sasa badala ya kusema aanguke hivi au aanguke hivi, nilichoshangaa aliruka akapanda juu.
Kapanda juu.
Akapaa, akakaa vile amepaa juu afa akageuka akaja kama mkuki kwangu.
Kwako. Kakulenga.
Sasa mimi nimesimama nimeshika stendi.
Mm.
Niko nashangaa.
Mm.
Naambia Bwana Yesu nini hii? Nisikia tu anapiga hapa kichwa chake kwenye paji langu la uso.
Mm.
Pa!
Mm.
Afu ndo akaanguka chini.
Mhm.
Sasa nikipima zile spidi nilizokuwa nazo sio za uwezo wa kumpiga mtu pikipiki afu apae juu.
Mm. Sawa.
Lazima ilikuwa kama kumsukuma tu, labda tuseme aanguke hivi au lakini eti akapaa, akaja sasa, akaja kama mkuki akanigonga.
Akadondoka kidogo kawaida. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale pale nilisikia damu zinatoka mapuani zikatiririka.
Mm.
Nimesimama pale pale.
Mm.
Nikamshukuru Mungu. Akaja watu wananifahamu pale pale, kumbe wako pale, wakanisaidia, nikapelekwa pembeni.
Mm. Mm.
Baadaye nikachukua pikipiki nikaelekea nyumbani.
Sawa.
Nimefika nyumbani
Mm.
nikamwambia nichemshie maji nijikande.
Mm.
Wakachukua maji wakaniwekea, nikamwambia kama nimepata ajali hiyo.
Mm.
Nikaingia nikatoa zile nguo zimelowana damu, nikaingia kuoga.
Mhm. Sawa.
Kitendo cha kujimwagia maji
Mm.
nilisikia nimepandwa kama kichaa, kama mtu anauweseka tu ovyo.
Sawa.
Wewe seka, wewe seka. Watu nyumba nzima wakauliza, nini nini nini?
Mm.
Nikachukuliwa, mke wangu akanichukua akaniweka nikalala.
Mm.
Asubuhi akasema tunaenda hospitali.
Mm. Ah.
Tukaenda hospitali Baptisti.
Mhm.
Natembea.
Sawa.
Kumbuka nimeendesha pikipiki mwenyewe mpaka nyumbani.
Sawa.
Tumeondoka, tumechukua bajaji, tumeenda mpaka Baptisti.
Mm.
Niko vizuri na naenda tu kuhakikisha kwa sababu gani nimeweseka nini.
Mhm. Mm.
Tukaingia kwa daktari, tumetoka, akaniandikia dawa.
Mm.
Kitendo nimekuja na zile dawa kumeza, kosa la jinai.
Ehe.
Nikapooza miguu.
Sawa.
Nimekaa nyumbani pale, miguu haina kazi.
Mm. Sawa.
Siku ya kwanza. Siku ya pili nikiwa nimekaa hapa hapa nilipokaa sasa hivi hapa.
Mm. Sawa.
Nimekaa asubuhi, ilikuwa siku ya Jumapili.
Mhm.
Nilisikia kama mtu yani kama mtu aliyevishwa, amevaa kitu fulani mwilini afu kinamkamua, kikanibana kiasi ambacho mtu aliyeko karibu yangu siwezi kusema naye, siwezi kumuita mtu, jasho nyembamba inatoka tu.
Mm.
Nikaanza kuhisi kama naondoka duniani. Uwezo kuambia hata nawaona wanaingia ingia ndani wanatoka, sina.
Sawa. Mm. Mm.
Nikakaa vile vile, nikabanwa takriban saa nzima nimebanwa, niko hali ngumu, nasikia hali ngumu.
Mm.
Uwezo wa kuinuka hakuna, uwezo wa kusema nimwite mtu, nimwambie mtu bwana njoo basi uniombee, hamna.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu, alimuinua mtu wa mbali huko sehemu moja inaitwa Burega.
Amen. Sawa.
Yule mtu alikuwa anaenda kanisani, akasikia anaambiwa hakuna kwenda kanisani, nenda kwa Frank.
Mm. Sawa.
Akataka kupingana na ile sauti, akasikia inamuhimiza sana.
Mm.
Kwa alikuja akamwambia mwenzake, mume wake, mimi siendi kanisani, naenda kwa Frank kule.
Mm. Mm.
Nasikia kuambiwa niende kwa Frank, kuna nini?
Mm.
Akaja anakata kona, mimi namuona.
Mhm. Sawa.
Anasema jamani, hapa nyumbani ni salama?
Mhm.
Kuna tatizo gani mbona hivi?
Mm.
Mke wangu anamwambia mume wangu alipata ajali jana.
Mm.
Majuzi alipata ajali. Mbona mjetuambia? Ah, sisi tumechukulia ya kawaida. Ananisemesha mimi siitiki.
Sawa.
Ni kawaida mtu anamsemesha siitiki.
Mm.
Akaamua kuanza kuomba.
Mm.
Wakati anaomba, amefanya maombi, amefanya maombi, amefanya, nilisikia kama mtu aliyekuwa amevaa kanzu